Matumaini ya mteja yoyote anayefika kituo cha afya ni kupokelewa vizuri na kuhudumiwa kwa tabasamu zuri la muuguzi na mkunga pindi anapompokea. Na nikiri kwamba hakuna binadamu aliyefika ulimwenguni bila kupita kwenye mikono ya muuguzi au mkunga. Wote tunaamini ya kwamba hawa ndio watu maalum kwa kazi maalum. Kwa kulitazama hilo na kukaribisha kwenye makala maalum ya namna wauguzi na wakunga wanavyoshiriki vyema katika chumba cha upasuaji. Na makala haya yanatokea mkoani Pwani, ambapo wauguzi na wakunga wameshiriki vyema mafunzo ya namna ya kushiriki katika chumba cha upasuaji kwa wauguzi na wakunga hapa nchini. Safari yangu ikafikia Kibaha mji Pwani, ambapo ninapokelewa na Asteria Masawe ambaye ni muuguzi mkuu Kibaha mji. Kwanza kabisa anabainisha umuhimu wa mafunzo haya.
Mafunzo haya kwetu sisi ni opportunity kubwa sana, kwa sababu wilaya yetu hatukuwa na hospitali ya wilaya ambayo ndio tumeijenga sasa kwa nguvu za Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na kituo cha afya tu ambacho kina theater na tuna vituo vya afya vingine viwili vinajengwa. Tulikuwa tuna wauguzi wachache. Wauguzi wengi tuliopata ni ajira mpya ambao hawana ujuzi, na hatuna muuguzi aliyesomea theater technique ambao zamani walikuwa wanasoma, siku hizi haipo. Kwa hiyo kulikuwa huo ujuzi hamna. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwamba mafunzo yamekuja kwa wakati. Wakati hii hospitali yetu ya wilaya imefunguliwa na tumefungua theater, tumeanza na theater tu kwa ajili ya kina mama. Theater ya general bado hatujaanza. Kwa hiyo imekuja kwa wakati kwamba anatoa ya mafunzo kwa ajili ya theater ambayo sasa hivi imeanza kutumika, na wakati huo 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 ujuzi tutautumia kwa ajili ya theater ambayo tunatarajia kuifungua. Na pia kuna theater nyingine mbili ambazo tunatarajia kuzifungua. Kwa hiyo wale wote ambao wanahusika wapo, na tumealika pia waganga na wauguzi kutoka hospitali za binafsi ambao pia wamekuja ili ujuzi tupate kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi mara nyingi tumejikuta tumepiga hatua kwenye maternal death, lakini kwenye neonatal sepsis tunajikuta bado tunakwama, hatujui zinatokea wapi. Lakini kupitia haya mafunzo tayari tumeshaanza kupata baadhi ya mang'amuzi kwamba huenda hii ni kwa sababu hii na hii kwa sababu hii. Kwa hiyo tunaamini kupitia haya mafunzo yatakuwa yametufikisha mbali, ingawaje tungependa hata yangekuwa ya wiki mbili ili tukamaliza modu nzima.
Dr. Alphonse Moyo, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa kina mama katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani, hospitali ya Tumbi. Hapa anafafanua umuhimu pia wa mafunzo haya.
Na mafunzo haya hasa yanalenga kuboresha na kutoa zile updates za matibabu kwa akina mama wajawazito, lakini pia ambao wameshajifungua. Na lengo kubwa la huduma hizi ni kuwezesha watumishi kwenda kuimprove au kubadilisha attitude ya utoaji wa huduma, lakini pia kuboresha skills zao, kuboresha knowledge zao, ili kwa pamoja wakiweza kuzitumia hizo, tunaamini kabisa kwamba tunaweza kwenda kutoa huduma kwenye vituo vyetu katika halmashauri hii ambazo ni bora na ambazo pia hata wateja wetu wataweza kuzifurahia, na mwisho wa siku tukapunguza vifo vya kina mama wajawazito, lakini pia na kina mama vinavyotokana na uzazi.
Huyu ni Dr. Taya Maharo, ni mtaalamu wa dawa za usingizi na ganzi, hospitali ya Tumbi. Hapa anabainisha yapi majukumu yake katika chumba cha upasuaji, huku akibainisha kuwa upo ushirikiano wa kila mtoa huduma na nafasi yake kama anavyoeleza.
Katika chumba cha upasuaji kazi zinafanyika as teamwork. Kuna kipengele ambacho anafanya muuguzi, Kuna kipengele ambacho nitafanya mimi kama mtaalamu wa dawa za ganzi na usingizi, alafu kuna kipengele ambacho atakifanya surgeon. Mimi upande wangu nitampa mgonjwa dawa, aidha iwe dawa ya sindano ya ganzi au dawa za usingizi kabisa, alale mazima. Alafu baada ya hapo naendelea na monitoring ya mgonjwa kuhakikisha wakati operation inaendelea mgonjwa yuko salama wakati wote. Kama kuna shida yoyote au issue yoyote tunasaidizana sasa, mimi na muuguzi ambaye yuko pale ndani. Kwa mfano nikihitaji vifaa au dawa, lazima nitamwagiza, naomba kitu fulani, ananiletea. Au naomba unisaidie na kitu fulani, tunasaidiana. Mteja akitoka theater bado yuko katika mikono yetu sote tuliomhudumia ndani ya theater. Sisi upande wa dawa za ganzi na usingizi lazima tumuone masaa 24 baada ya kupewa dawa zetu, tuhakikishe hajapata complication yoyote kutokana na dawa tulizompa. Kama amepata complication yoyote, inabidi na sisi tushirikiane kwenye matibabu yake baada ya hapo.
Salome Kasanga ni miongoni mwa wakufunzi na waangalizi katika chumba cha upasuaji ambaye pia ni mtumishi wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Anafafanua umuhimu wa baraza katika kushiriki mafunzo hayo pamoja na matarajio ya mafunzo hayo.
Baraza la Uuguzi na Ukunga limeshirikiana na wataalamu wengine kutoka katika kada ya daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na wanawake, daktari wa watoto, daktari bingwa pia wa usingizi na ganzi, na pia muuguzi bingwa katika chumba cha upasuaji na muuguzi mkunga katika chumba cha kujifungulia. Kwa kuwa baraza linahusika zaidi kusimamia huduma zitolewazo na wanataaluma, ndipo ilipojikita kushirikiana na wataalamu wengine kuhakikisha kwamba wanataaluma wanatoa huduma zinazostahili, zilizo bora na salama kwa wagonjwa wetu. Na pia baraza, sisi kama wataaluma huwa tunasimamia mafunzo yatolewayo na vyuo vya uuguzi na ukunga hapa nchini. Matarajio yetu kwa baada ya kufanya mafunzo hayo, tunataraji kwamba wataaluma waliopata elimu hii kwanza watatoa huduma kwa kufata misingi, miongozo, maadili pamoja na taratibu na sheria zinazotakiwa kutumika wakati wa utoaji wa huduma katika chumba cha upasuaji. Na pili, tunatarajia kwamba wataaluma hawa watasambaza elimu hii kwa wataaluma wengine ambao hawajapata elimu hii ili kuokoa maisha ya mgonjwa anayekuja kufanyiwa upasuaji. Watafata pia miongozo iliyoandaliwa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wanafanya teknolojia inayotakiwa wakati wa upasuaji, wanazuia maambukizi, wanapanga vitu ambavyo kulingana na miongozo ya 5S kama tunavyotakiwa, na pia kutii au kufata maadili ya kuingia katika chumba cha upasuaji, kuhakikisha kwamba hawazunguki na nguo za chumba cha upasuaji nje ya chumba kinachotakiwa ili kuzuia maambukizi.
Asifiwe Temihango na Edmund Magongwa ni maafisa wa uuguzi viongozi hospitali ya Kibaha. Wanaeleza namna walivyoshiriki vyema katika kupata mafunzo haya ya namna ya kushiriki kutoa huduma katika chumba cha upasuaji.
Na haya mafunzo kiujumla, sisi kama wakunga inatakiwa tuende tukazidi kuielimisha jamii, hasa kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema pindi wanapojikuta ni wajawazito, na pale kliniki watakapokuwa wanafika kwenye mahudhurio yao wakati wa ujauzito kabla ya kujifungua, waelimishwe viashiria hatari ambavyo vitapelekea mama huyu kupoteza ujauzito au mtoto aliyoko tumboni kabla ya kuzaliwa na mama mwenyewe. Kwa hivi viashiria hatari, kwa mfano mama huyu akielimishwa kuwa na upimaji wa damu au kuwa na umuhimu wa damu ya kutosha katika mwili wake, itasaidia sana, kwa sababu tumeona vifo vingi vya kina mama vinavyotokana na ujauzito vinasababishwa na umwagaji damu mwingi baada ya kujifungua.
Nimekuwa mshiriki wa mafunzo ya huduma za uboreshaji wa huduma za theater na kuzuia vifo vya mama na watoto. Nawashukuru, tangu nimehudhuria mafunzo haya imekuwa ni mafunzo jengefu, yametujengea uwezo kuanzia tunatoa huduma toka mama anapokelewa kitengo cha leba mpaka atakapoonekana anahitaji kuja chumba cha upasuaji.
Swali linalosalia hapa ni yapi matarajio ya wateja katika upataji wa huduma kutoka chumba cha upasuaji? Bi Salome Kasanga anafafanua.
Niseme tu labda kwa wagonjwa wetu. Wagonjwa wetu wanafurahia wanapofanyiwa upasuaji katika mazingira ambayo yamewekwa vizuri ili wao wapate huduma zilizo salama na warudi kwa muda muafaka nyumbani badala ya kukaa hospitalini kwa muda mrefu kwa ajili ya kupata maambukizi. Na pia tunatarajia kwamba baada ya wanataaluma kuwa wanafata miongozo na maadili ya chumba cha upasuaji, pia jamii itafurahia kuwaona wagonjwa wao wakirudi wakiwa salama nyumbani kwa muda mfupi hospitalini. Hayo ndio matarajio ambayo tunategemea jamii na wagonjwa wetu watafurahia.
Hata hivyo, Dr. Alphonse Moyo bado anatambua mchango mkubwa wa wauguzi na wakunga katika chumba cha upasuaji.
Kimsingi nianze kwa kukiri kabisa kwamba wauguzi siku zote ni wanajiita, kwanza wenyewe wanajiita na tunapaswa tuwaite hivyo kwamba ni jeshi kubwa. Na hiyo unaamini kabisa kwamba kwenye kila kituo ukienda wauguzi ndio wengi kuliko kada nyingine yote. Kwa hiyo nafasi yao katika chumba cha upasuaji ni nafasi kubwa, nafasi kubwa kwa sababu upasuaji siku zote ni teamwork. Na katika teamwork kila mtu ana role yake, ana majukumu yake. Kuna kushiriki moja kwa moja kwa kumgusa mgonjwa, lakini pia kuna kushiriki kwa kusaidia. Sasa nianze moja kwa moja na kuongelea labda majukumu yao, hasa kwa vyumba hivi vya upasuaji vingi au wauguzi wetu. Tunahitaji kuwa na wauguzi pengine zaidi ya wawili au watatu kwenye chumba cha upasuaji katika upasuaji mmoja. Na majukumu yao maanake tunahitaji mmoja atashiriki moja kwa moja kwenye kusaidiana na daktari wa upasuaji kwenye meza ya upasuaji. Kwa hiyo huyo atashiriki moja kwa moja kumgusa mgonjwa. Lakini pia tunahitaji muuguzi ambaye yeye atakuwa ni mwandaaji wa vifaa vyote ambavyo vinahitajika katika upasuaji wa huduma husika ambayo inatolewa pale. Lakini pia tutahitaji pia na muuguzi mwingine ambaye atakuwepo pale. Ye kazi yake ni kusubiri na kusikia na kuhudumia dharura yoyote inayotokea pale. Huyu tunamuita ni rana. Ye manake chochote kitachojitokeza, kwa sababu yeye atakuwa hayupo sterile, maana anaweza kugusana na kitu kingine chochote kile. Huyo ndio atakuwa kazi yake kutumwa. Kwa hiyo wana majukumu zaidi ya mawili wakiwa kwenye chumba cha upasuaji. Sasa kwa kujumlisha hizo vyote, tunaamini kabisa upasuaji tunaenda kufanikiwa na tutatoa matokeo chanya. Sasa kusema kwamba wao majukumu yao sio hayako hawahusiki moja kwa moja, nadhani niongee hapo pia hiyo dhana ambayo imejengeka ingebadilika, na ndio maana inatokea matokeo yoyote ya upasuaji yakitokea vibaya, yakitokea mazuri, anayejulikana ni daktari tu alofanya, lakini kumbe ni timu. Hiyo dhana nafikiri ifikie wakati ibadilike kwamba yakitokea matokeo mazuri ya upasuaji basi ni daktari, ni mtoa dawa za usingizi, ni muuguzi wameshiriki. Yakitokea matokeo mabaya ni timu hiyo hiyo pia ambayo imeshiriki. Kwa hiyo tuache ile kurecognize daktari tu ndio alofanya, lakini kumbe ni timu nzima ikiwepo wauguzi wanakuwa wameshiriki kutoa matokeo hayo ya mgonjwa ambaye anakuwa ametoka kwenye chumba cha upasuaji.
Mafunzo haya yanaenda kuwajengea uwezo wa kuwahudumia wagonjwa ambao watakao kuwa wanapitia mikononi yao hapa kwenye kituo cha afya Lulanzi. Pamoja na kuwajengea uwezo, tunajengea na mawasiliano kati ya sisi maspecialist ambayo tuko kwenye hospitali ya mkoa na wahudumu ambao wako kwenye kituo hiki, ili wakipata any situation ambayo yani inawaletea ugumu hawawezi kukubaliana nayo, wanatutafuta, wana consult.
Kama tupo karibu, kuna uwezo wa sisi kuja hapa kushirikiana katika matibabu ya huyo mgonjwa, au tunawaelekeza kwenye simu wafanye nini kabla hawajatuletea mgonjwa tuendelee naye pale kwenye hospitali ya mkoa.
Sawa, kwa jina naitwa Barnabas Dionis Lopa, ni muuguzi mwandamizi na ni muuguzi mtoa dawa za usingizi, nurse anesthetic. Katika mafunzo ambayo tulipata wiki moja iliyopita, mentorship kuhusu theater, tuna mambo makuu mawili au matatu ambayo tumejifunza. La kwanza kabisa ni kuchange behavior. Unajua, kadiri tunavyofanya kazi siku hadi siku, inafikia kipindi unaona kila kitu ni mazoea, unaacha zile kanuni zinazokuongoza ukafanya tofauti. Let's say mfano tulichojifunza ambacho mimi na wenzangu kimekuwa msaada mkubwa katika utendaji wetu wa kazi wa siku kwa siku, jinsi gani ya kuingia theater kutoka zoni moja kwenda zoni nyingine, kutoka zoni ambayo iko unsterile kwenda zoni ambayo iko sterile.
Asante. Kwa majina naitwa Regula Mark Ngowi, ni afisa muuguzi msaidizi, nafanya kazi katika jengo la upasuaji, niko kama scrub nurse. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa mafunzo waliotupatia kwa muda mfupi, lakini yalikuwa ni mafunzo mazuri sana na yenye manufaa sana kwetu. Napenda kuahidi baraza hili la wauguzi kwamba mafunzo tuliopewa tutafanyia kazi kwa weledi na tunakwenda kuwasaidia wazazi wote pamoja na watoto wote wanaozaliwa, tutawasaidia ili tuweze kuwavusha salama.
Lakini mwisho wa siku tukifanya vizuri kwenye mapato, tunafikiri tunaweza tukaja tukapanga ikawa ya wiki mbili, lakini haya tu tuliyopata yatatufikisha mbali, tutaweza kuendelea vizuri na tutaweza kujievaluate. Sasa hivi mambo mengine ambayo anatufundisha kwa vitendo, yale mapungufu tayari na sisi tuna respond na kuanza kufanyia kazi, ili hata kabla hajaondoka baadhi ya vitu tuwe tumeshavifanyia kazi. Kuna mengine ni ya maengineer, lakini pia tutaweza kufanyia kazi.
Ifahamike kwamba Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania hii ni mamlaka ya kisheria iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya uuguzi na ukunga namba 1 ya mwaka 2010. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii inapata huduma iliyo bora na salama. Na mafunzo haya ya wauguzi na wakunga kushiriki katika chumba cha upasuaji yamefanyika katika halmashauri zote za Pwani, ambapo miongoni mwa watoa mada ni moja ya maafisa kutoka Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, Bi Kasanga, ambaye yeye ameshiriki vyema katika utoaji wa mafunzo haya. Tutambue ya kwamba muuguzi na mkunga ndiye mtu pekee ambaye anakaa takribani masaa 24 na mteja akiendelea kupata huduma za kiuguzi na ukunga. Itambulike kwamba muuguzi na mkunga vivyo hivyo miliki wa chumba cha upasuaji, kuanzia kumwandaa mteja kabla hajaingia kwenye chumba cha upasuaji kisaikolojia, lakini kumpa taarifa sahihi ya muda ambao anaenda kufanya upasuaji, lakini pia kumpa jina la mtu ambaye anaenda kumfanyia upasuaji na upasuaji utaisha saa ngapi. Hilo ni jukumu la muuguzi, lakini pia muuguzi atakuwa na jukumu pia la kuendelea kumlea huyu mteja baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji hadi pale atakapopata nafuu ya kurudishwa au kurejea katika hali ya awali na kurudi nyumbani kwake. Naam, katika makala haya ambayo yameandaliwa na kitengo cha uhusiano Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, ni kusia kwamba endelea kukaa karibu na sisi kupitia tovuti yetu ya www.tnmc.go.tz na vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kote huko tufuatilie kwa anwani ya TNMC Habari. TNMC Habari. Hiyo ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kutoka mkoa wa Pwani ndipo tamati ya makala haya maalum ya namna ya wauguzi na wakunga wanavyoshiriki vyema katika Chumba cha upasuaji. Kwa niaba ya kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka baraza, nipongeze na nirudishe shukrani za kipekee kwa msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Bi Agnes Mtawa kwa kuruhusu kuandaliwa kwa makala haya maalum. Naitwa Ezekiel Nyarusi, afisa uhusiano Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania.